Hawa maofisa hamuoni kama wanajuana? We, Senior Dave, usiwaamini hawa watu. Eh? According to venye wanaongea, it seems like they know each other. It seems that they have ever worked together. It seems like washaikutana kwa field. Hmm? Hawa wasee wanajuana. Eh? Na nimeona hapo tu kwa comment section, sio mimi tu nawashuku. There are so many people wanawashuku pia. Hmm? Hawa watu ni kama wanajua kenye wanafanya. Hmm? These two officers, they are capable of doing anything. They are capable of lying to you guys. They are so capable, eh? Kuwachanganya minds. They are so capable, eh? Ya kuwadanganya. Hmm? Unaona huyu ameiba gari. Hmm? Why are they talking like they know each other? Why anakataa simu ya huyu ofisa wa kuiba gari isanitiziwe? Unajua kuna vitu zingine hatufai kukuwa tunazichukulia hivyo hivyo. Hmm? Kuna vitu tu hatufai kukuwa tunazichukulia hivyo hivyo. Reason behind, hawa ofisa kuna vile naona kama wako connected. Kuna vile wako connected. Si eti ninafikiria. Hmm? Cause sio mimi tu nimeona kitu kama hii. Nimeona kwa comment section, most of them wanasema Senior Dave akuwe macho. Most of you guys, our fans, most of you mumesema Senior Dave akae macho, na ni ukweli. Hmm? It's very true. It's very true. Senior Dave needs to be so keen wakiwa na Doro. Sanitize hii simu yake. Since ni wewe uko nayo, usikubali kumpatia tu hivyo kama huja sanitize, kama hujaangalia ni nini iko ndani. Cause sahii anafikiria na ni yeye anajulikana alikuwa na gari na akajirecord. Like seriously? A full officer mwenye alikuwa amedanganya jina. Imagine alikuwa amedanganya jina na akajifanya ati ni officer wa IPOA. He, hii serikali tuko nayo sahii, we need prayers. We need sorry. Yes, prayers, prayers, prayers. We sahii watu wanachanganywa like hey, hadi mtu anashangaa. Hmm? Senior Dave, kuwa macho. Doro is a very good man. Eh? Mkiwa na huyo, at least hii journey haitakuwa ngumu sana kwako. Cause unaona venye anakutishatisha hapo. I'm very sure ni venye tu labda wako kimoja aliambiwa asivuke mipaka. The only DCI we can tunaweza recommend ni DCI Frederick. That is the only DCI we trust. Eh? Na sio mimi tu nimesema hivyo. Ukiingia pale kwa comment section utaona watu wengi wanaulizia Freddy. Wanamuulizia the same thing nimesema hapa. Hmm? Watu wengi wanaulizia sana Freddy. Freddy, where are you? Can you please come help these two gentlemen here? Hmm? Can you come solve this problem yenye imewaremea Senior Dave? Eh? Can you please come? Eh? Uangalie mahali unaweza shikilia usaidie. Unaona? Cause you are the only DCI mwenye tunaamini kwa saa hii. Kumbuka wengi wenye wamekuwa wakikuja nyuma yako wanakuja wanageuka. You remember the case of OCS? Eh? Hii kesi ya OCS bado haijaisha. Hmm? Na bado pia yeye alikuwa kwa hii kategoria ya ku walikuwa na yani amedanganya Senior Dave yeye ni OCS. Hmm? Na wakashika hadi Elvis na Doro. Kumbe wameshikania na OCPD. Hizi mambo hatuamini kama Freddy hautakuja. He, imekuwa ngumu, imekuwa ngumu sana by the way. Hata huyu mwenye wame present sahii, bado pia huyo simuamini. Simuamini kabisa. Cause wenye wamekuja nyuma ya DCI Frederick wamekuwa wakigeuka, wanajifanya wazuri.
Saa zile umekaa kama umewatrust, wanageuka. Ni kama vinyonga. Eish. Ni kama vinyonga. Wanageuka, wanageuka, wanageuka. Mambo ni ngumu. Sahii hatujui nani wa kutrust. We cannot trust anybody here. We cannot trust even a full DCI from the government. We cannot trust. 'Cause venye wamekuwa wakigeuka, hata siamini, siamini kabisa. Eh? Senior Dave, take heart. Senior Dave, be keen. Make sure you sanitize this phone ya huyu mgaidi wa kuiba gari yako. Na asitoke hapo kama hajasema kwenye gari yako iko. 'Cause this is something that you have sweat. Eh? Ni kitu yenye umesweatia hadi ukaipata. Eh? Alafu mtu mwingine hapa anajifanya kichwa ngumu, anajifanya venye anajua sana, anapita nayo, anaenda kuuza. Like seriously? We cannot agree. We cannot. We cannot. Hey, no, no. Hey, no. Mambo venye zimekuwa zikihappen, we, sahii hakuna wa kutrustika. The only person we can trust right now, it's only DCI Frederick. Kama sio DCI Frederick, wengine wenye wanakuja hawawezi trustika anymore. Hawawezi trustika. Anyway, you guys, nimeona kwa comment section ya hiyo video ni wengi sana wamesema, "Freddy, can you please come help Senior Dave?" Ni wengi sana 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 wamesema hivyo, and we are hoping that DCI Frederick will come and help them. We are hopeful, yeah? Tunaomba tu pahali tu DCI Frederick ako akuje tu asaidie, 'cause hey, the battle is very hard. It's very hard for Senior Dave and Doro. We juu wenye wanakuja wanakaa magaidi magaidi kila saa. Eish. Hata huyu mwenye wamepresent bado simwamini. Mbona hataki simu yake isanitiziwe kwa live kwa kamera? Mbona hataki hata hiyo simu yake isanitiziwe? Ati mtu anasema ati anataka kupigia wakili. Wakili, kwani akiiba gari walikuwa na wakili? Eh? Niulize tu hiyo swali. Eh? Akiiba gari walikuwa na wakili? Mbona hakupigia wakili akienda kuiba gari? Mbona hakumwambia wakili, "Unajua aje nimeiba gari, nataka kuuza"? Mbona hakumwambia? Saa hii ndo anataka wakili. Wakili akuje afanye nini? Like seriously? Hey, we cannot agree. Huyu mtu lazima aozee jela whether he like it or not. Lazima aozee jela. Hebu mniambieni hapo kwa comment section. What do you think? This gentleman need to be did, to be nini, to be done? Hebu mniambie tu hapo kwa comment section, mnataka hiki kigaidi kia kuiba gari ya mtu kifanyiwe nini? 'Cause I'm so sorry for Senior Dave, 'cause njia zenye anapitishiwa, ah, no. Ai, ai, no. We, mniambieni hapo kwa comment section mnataka ku happen aje? Do this gentleman wa kuiba, eti wa kuiba, we, wa kuiba gari, mnataka afanyiwe aje? Me personally, I want this gentleman to be arrested with immediate effect. Anafaa kuarrestiwa with immediate effect, 'cause you cannot be in the same world we are in. Unafaa kukua kwa jela, ukikula ugali ya jela. Anyway, you guys, make sure you subscribe, like the video, leave a comment, niambieni tu hapo chini, what do you think? Tupatane kwa next video.